Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa masuala ya mahusiano, uchumba na ndoa. Leo nina mada naenda kuongea. Sasa kabla sijaenda na kualika kwanza kusubscribe LOLEZA TV. Mada ndogo sana naenda kuiongelea jioni ya leo. Nataka kuongea swala la uchumba, hasa kwa mtoto wa kiume. Maana mtoto wa kiume ndiye anayechagua mchumba. Ingawa hata mwanamke pia huchagua, lakini mchaguzi mkubwa ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ana mtazamo kwamba anapenda mke wa aina hii, yani aina ya mke ambaye anapenda kuishi naye. Sasa kitu ambacho najaribu kushauri au na ninakushauri saizi ni kwamba kuna kigezo cha kuangalia kuhusu aina ya mwanamke unayemtaka. Sasa aina ya mwanamke unayemtaka anatokana na wewe, yani wewe binafsi. Yani lazima ujitafakari, ujijue, ujitambue wewe mwenyewe kwanza. Yani ujue madhaifu yako, ujue mazuri yako. Yani ujijue. Yani kwa mfano wewe ni mchafu, mvivu wa kufua, mvivu wa kufagia. Unahitaji mwanamke ambaye ni msafi mfano. Wewe mvivu wa kupika, unahitaji mwanamke ambaye sio mvivu kupika. Kwa sababu mwanamke unayemchukua anakuja kuziba madhaifu yako. Anaelewa sawa sawa? Mwanamke unayemchukua anaenda kuziba madhaifu yako. Kwa maana hiyo ni vizuri ujitambue wewe ili uweze kuchagua mwanamke, aina ya mwanamke unayemhitaji. Kwa sababu ukitaka mwanamke aje afue majinsi yako na wewe ni mvivu, ukachagua mwanamke wa outing, mama mla chipsi, majinsi yako atakuwa hivyo hivyo na ndoa yako inaweza isifike hata miaka miwili au mitatu mkaachana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia madhaifu yako ili uangalie nani anaweza kuziba pengo la maisha yako. Ni kitu ambacho ni muhimu sana kukizingatia. Sawa? Na mwanamke huyu anaweza kuziba pengo lako. Unamjuaje? Muhimu ni kwamba usiwe na haraka hata kidogo. Jua kwamba mke ni kitu cha milele, yani ukianza naye maisha ni mpaka kufa. Mtazaa watoto na wale watoto watahitaji kulelewa na wazazi wote wawili kwa upendo kamilifu. Sasa lazima uchukue mwanamke anayestahili kuwa mkeo. Lakini utamjuaje? Pia mwanamke lazima uangalie nyumba alikotoka, ni nyumba ya aina gani na kalelewa vipi. Nyumba alikotoka. Ingawa vijana siku hizi umetoka Mbeya, mwanamke katoka Mwanza, mnakutana chuo kikuu, ni vigumu sana kufahamiana. Lakini ni vizuri sana kumjua mwanamke kwao alikotoka na amelelewa mazingira ya aina gani. Unataka aoshe vyombo, je, kwao alikuwa anaosha vyombo? Unataka kufulie majinsi yako, je, kwao alikuwa anafua? Kumetokea maji yamekatika, anataka kwenda kuchota maji nyumba ya saba au mtaa mwingine akachote maji alete. Je, unahisi kwao alikuwa anachota maji? Kwa sababu mara nyingi wakati mwingine ni vigumu kufanya kile ambacho hujawahi kukifanya. Hayo ndio mambo ya kuzingatia kwamba wewe ukoje na mwanamke yukoje. Je, unahisi anaenda kufiti pengo la maisha yako? Kwa hiyo sisi wanaume wa Kiafrika tunahitaji kuoa mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke wa Kiafrika na anayejua kupika, anayejua kufua, anayejua kuchota maji hata umbali wa mtaa wa pili wa tatu. Ndivyo inavyotakiwa. Huo ndio ushauri wangu, ninakuomba uzingatie sana kijana unayetarajia kuoa.
Karibu sana LOLEZA TV, usiache kutazama na kusubscribe LOLEZA TV. Asante sana, Mungu akubariki kwa kutazama LOLEZA TV. Karibu sana.